Timia saa 1 kamili majira ni Afrika Mashariki. Hizi ni habari za Wamuzi Radio. Jina langu ni Emmanuel Omurunga. Mwanzo tuanze na vidokezo vya habari. Mwanafunzi mmoja afariki pale Kapsabet katika kaunti ya Nandi kwa pishepishe za kumlaki Rais Ruto. Aidha, familia kadhaa pale mjini Kisumu zaachwa bila makao kufuatia mvua kubwa iliyonyesha siku ya Jumanne. Wazazi walazimika kubeba wanafunzi wao kuvuka mto Kibera pale Baringo kufuatia mafuriko. Karibu. Mwanafunzi mmoja wa shule ya upili ya watoto wasio na uwezo wa kusikia ya Kapsabet amefariki, wengine 10 wakijeruhiwa baada ya kuanguka kwenye maji taka kwa pishepishe za kumsubiri Rais Ruto.
Kwa barabara haraka, kwa sababu hawa watoto ni deaf na lazima wanaongozwa na walimu, na wakasimama pahali moja, na hiyo kitu, hiyo shimo ilikuwa imeloa maji na ni ya kitambo tangu hii shule ianzishwe na ikasink.
Rescue teams were called at 9:20 a.m. By 9:25 a.m., the first casualty was retrieved. 11 casualties were retrieved. They were rushed to Kapsabet Referral Hospital. The 11 of
Lakini nimepata nafasi pia ya kuwatembelea na serikali ya Kenya imefanya ile kazi imefanya hapa, na kwa sababu nimefika hapa, nataka kusema pole sana kwa wale watoto walipata ajali, na county government na wale wengine wote watashughulika na hiyo kazi.
Na Rais Ruto amehakikisha kuwa wanafunzi wote waliomo katika gredi ya 9 wataweza kujiunga na gredi ya 10. Hayo yakijiri, Waziri Ogamba amewaonya walimu wanaokataa kuwasajili wanafunzi katika kufanya mtihani wa kitaifa kwa sababu ya kutomaliza kulipa karo. Waziri amesema hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi ya walimu watakaopatikana na hatia hiyo.
If we find that that has happened, we'll take serious administrative and disciplinary action against you. And I want the parents to get involved and confirm that the students who are candidates have been registered to do the examinations in 2026.
The pioneer cohort joined grade 10 in senior school with an impressive 99% transition rate. I did say earlier that we haven't given up on the 1%. We're still pursuing them because they too may and must come and join their colleagues.
Na huko Kisumu, mamia ya watu kutoka kaunti hiyo wamelazimika kukaa bila makao baada ya majumba yao kuharibiwa na mafuriko. Mto Nyamasaria uliovunja ukingo zake Jumanne siku ya Ijumaa na kusomba mali na mifugo yao.
Kwa kitu kama saa 4:30 sikukuwa bado hata nimelala. Sasa kusikia kitu inafanya wa sasa mi kuangalia nasikia tu hivyo maji imeshaingia kwa nyumba tu hivyo.
Nikapiga nduru, kijana wangu akakuja, sijui venye alifanya, mi nilistukia tu nimetolewa nje. Mimi nyumba yangu ni skirt na blouse, hata ukizunguka uingie mpaka ndani, sina hata kiti. Mimi sina hata kitanda, sina hata blanket. Watoto pia nimepeana tu kwa marafiki zangu waishi naye. Hawezi kaa hapa, watakuwa mgonjwa.
Hizo ndizo habari zetu za Wamuzi Radio. Unaweza tupata kwenye mitandao ya kijamii @WamuziRadio ama @wamuzinews.co.ke. Twakupenda sana ewe msikilizaji wetu. Ungana na Felix Azonga masaa yajayo akupashe mengi zaidi. Jina langu ni Emmanuel Omurunga.